Kwa mujibu wa taarifa kutoka wilaya ni kwamba jengo linalotumika kwa ajili ya machinjio lililopo kata ya Patimbo halina hadhi wala sifa ya kuitwa machinjio, pamoja na kwamba limekuwa likitumika kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita.
Kwamba machinjio haina milango, nyama zinachinjwa, mambwa wenyewe wanashinda ndani wakicheza kule ndani. Huu sio utaratibu wa wilaya. Hii machinjio inatakiwa kwamba ifanyiwe kwanza utaratibu, ifungwe kwanza, utaratibu ufanyike wa kuweka milango.
Naiomba serikali tusaidie kwa hapa mtaa Machinjioni, shimo la taka ya madamu hayo machinjioni yanayochinjwa inastahili gari la kuchota nani, gari la taka lije liachote hayo madamu likamwage mbali, kwa sababu wao wanachota, wanatumia kuchota na vindoo, wanamwaga barabarani. Tukipita watoto wanakanyaga ile damu, maji yale yanayomwagika yanatiririka kwenye korongo ambao watu linetusaidia kwa kutumia yale maji. Kwa hiyo watoto wakikuta ile damu wanachezea, wanajua ni maji.
Si zinalamba damu.
Usalama ukoje sasa wa watu?
Usalama, mtengeneze mlango, serikali ingilie kati kutengeneza mlango.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kibaya ambaye pia ni kiongozi anayesimamia shughuli za uchinjaji wa wanyama mjini Kibaya, Yusuf Kasim, kuhusiana na malalamiko ya wananchi hao, hapa naye anaeleza.
Lalamiko ambalo tumelipokea ni kuhusu machinjio ya Kibaya, na tumefika tumeshuhudia malalamiko haya ni ya kweli. Mbwa amezagaa pale na si haki ya msingi katika Uislamu, na tumeyafuatilia kwa haki ya msingi, lakini kikubwa bado hajakufanyiwa kazi. Sasa ukitizama mambo kama amezagaa, Waislamu wanalishwa haramu, si misingi ya dini yetu, na dini imekataa mambo kama haya, na lazima tuyakemee.
Taarifa kutoka kwa afisa mifugo ambaye hakuwa tayari kurekodiwa na vyombo vya habari alisema wilaya haihusiki kujenga machinjio, huku akifafanua kuwa machinjio yanagharimu zaidi ya shilingi milioni 400, huku idara yake ya mifugo kwa mwaka ni shilingi milioni 50 ambayo hata hivyo haitoshi. Nikiripoti kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Sayari ya Iman.